Habari za asubuhi mwana Dar es Salaam, habari za asubuhi Mtanzania, lakini pia habari za asubuhi Mzanzibari. Hapa ni visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Rashid Kasim, hizi ripoti na ripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar, mahali ambako sisi tulikuja kwa ajili ya kukuletea updates zote na matukio yote pamoja na exclusive interviews kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Nilipo ni nje ya bandari na muda si mrefu sana tutakuwa tumeianza safari ya kutoka hapa kurejea Dar es Salaam. Lakini mimi nataka nizungumze na Shabani Simba Mpira Pesa ambaye yeye ni shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba. Baada ya mchezo wao wa jana dhidi ya Stellenbosch wameshinda goli 1-0. Mchezo wa marejeano ni utachezwa Durban, South Africa tarehe 27 mwezi huu. Nazungumzia leo ni Jumatatu, basi Jumapili tarehe 27 Simba atakuwa Durban dhidi ya Stellenbosch. Lakini wengine ambao ni wana nusu finali pia ulikuwa na mchezo wa RS Berkane dhidi ya CS Constantine ulichezwa majira ya saa 4 za usiku jana. Berkane akafanikiwa kushinda kwa magoli 4-0. Kwa hiyo Simba amekushatia mguu mmoja ndani pamoja na RS Berkane. Sasa mimi nataka nizungumze na Shabani nimsikilize. Tumeona namna ambavyo Jean Charles Ahoua amepigwa mawe sana, na nikasema watu wamekwenda mbali zaidi, mashabiki wengine wanamkumbuka paka Clatous Chota Chama, wanasema ule utulivu wake kwa nafasi ambazo alizikosa Jean Charles Ahoua, yale yote yalikuwa ni magoli. Shabani, salamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Habari za asubuhi.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Tuko Zanzibar.
Tuko Zanzibar kwenye mji wa marashi ya karafuu na tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu imeisha salama, tumepata matokeo ya mwanzo, matokeo ya pili tunajipanga dhidi ya Stellenbosch South Africa.
Tuzungumze kwa dakika takriban 10 kutokana na muda wetu. Bana, kwanza tuambie mchezo wewe uliutazamaje? Matarajio yako wewe kabla ya mchezo yalikuwaje? Lakini baada ya mchezo kuisha, nini ambacho wewe ulikiona kimekwenda tofauti?
Mchezo nimeutazama vizuri na niwapongeze wachezaji wangu pamoja na mwalimu wetu Fadlu Davids. Nadhani wachezaji wetu wamecheza vizuri na tumepata matokeo. Unajua tulichokuwa tunahitaji matokeo. Swala la wewe umetoka nyumbani unakadiria goli ngapi, hilo ni la kwako wewe. Lakini sisi tunahitaji matokeo na tumejipanga, tumepata matokeo. Mechi ya pili tunajipanga kwenda kupata matokeo au kutoka sare. Kwa hiyo kwa upande fulani mimi nawapongeza benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu, wamefanya vizuri na wametupa raha. Na tunajipanga kwa mechi ijayo.
Sawa, nimezungumzia matarajio. Wewe matarajio yako kabla ya mchezo yalikuwa ni yapi? Lakini baada ya mchezo kumalizika, nini ambacho kilitokea ukaona kimekwenda tofauti?
Matarajio yangu kama mimi ilikuwa kupata ushindi na ndio ushindi ambao ulikuwa umepatikana. Swala la magoli hilo lingine. Kwa hiyo kwa sababu tumepata ushindi, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Alhamdulillah. Habari za mechi nyingine hilo lingine. Ujue kuna watu wanapenda kuwa waganga kwa sababu ya kuitabiria Simba. Mechi yetu zidi Al Masry tumefungwa goli 2, walichatutoa wakatuambia sisi tena katika mashindano haya tena hatumo. Lakini mwisho wa siku mechi ya Al Masry tumesawazisha goli baada ya dakika 30, baadaye penalty tumewaondoa Al Masry. Leo tumecheza nyumbani tumeshinda goli 1. Unakuta mtu mwingine anaenda kubeza. Mimi niwaambie wana Simba ambao wenye roho ngumu, tunajua tunafuzu kwenda fainali na ili kombe sisi lazima tutachukua. Sasa kama mtu anaona moyo wake mdogo, atusubiri kwa kidogo nyumbani.
Uliwatazama Stellenbosch ni timu ya namna gani? Kwa sababu mnakwenda kwao.
Timu yao mzuri, sio mbaya, ni timu yao mzuri, lakini sisi ni bora zaidi yao. Na ndio maana jana tumepata matokeo. Stellenbosch jana wamecheza hawajafunga hata goli la offside. Nadhani kila mtu kaenda kaona. Na ukiangalia nafasi, tumetengeneza nafasi nyingi. Golikipa wao kafanya kazi kubwa sana. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi timu yetu iko bora na tunafuzu kwenda finali.
Shabani Mpira Pesa, wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Ni kitu ambacho mmejutia kuja huku kisiwani Zanzibar baada ya uwanja kufungiwa, mmepata goli moja.
Kuna mechi zingine kwa Mkapa tunashinda goli 1 au sare nje, tunaenda kufanya comeback. Kwa hiyo mimi nadhani watu wengine wanazungumza kwamba sisi hatuwezi kwenda wakati huku nako tumeshinda goli 1. Hao watu mimi nasema tu kila mtu ana mawazo yake. Lakini ukweli umebakia pale pale. Mechi yetu ya pili, sawa, sisi tunaenda kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo habari za sijui kwa Mkapa nini, Mkapa ile mechi haijachezwa pale, imechezwa Amani Zanzibar. Na tunashukuru Zanzibar, viongozi wa serikali na pamoja na Wazanzibari wametupokea vizuri. Timu yetu imecheza mechi, tumemaliza, tumeshinda goli 1. Mengine ya mechi yetu ya South Africa, hiyo sasa hivi tunapanda boti, tunarudi Dar es Salaam ili ikiwezekana tuende kutengeneza mikakati ili tushinde mechi inayofuata.
Mtani anasema shughuli yenu imeishia hapa kwenda finali.
Toka mashindano yanaanza walituambia sisi hatufike mbali, lakini wao Tumetolewa kwenye makundi, si mpaka leo nusu fainali ya kwanza tumeshinda. Wao walihitaji goli moja tu kwenda kufuzu hatua robo fainali. Tena nyumbani Benjamin Mkapa wameshindwa. Sisi hapa tumeshinda goli moja. Sasa sisi hatusafirii maneno yao. Sisi tunasafiria ubora wa timu yetu, sisi tunasafiria kwa sababu kocha wetu tuliokuwa naye ni bora na viongozi wetu bora. Ndio maana tunasafiri. Ndio maana tunaona si mpaka leo tumefikia hapa. Sasa kwa yule atakayezungumza mwache azungumze, lakini sisi tuwaambie hili tunabeba.
Shabani, tuje kwenye hili la Jean Charles Ahoua. Ndiye aliyefunga goli, lakini tumeona lawama zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki dhidi yake, hasa baada ya nafasi moja ambayo ilionekana ni nafasi ya wazi. Wewe kwa upande wako una mtazamo gani, lakini hata waliomlalamikia pia?
Mchezaji bora. Nizungumze ukweli, mimi sizungumzi kinafiki. Ujue mimi napenda mpira ila sio mshabiki wa kumshabikia mtu. Mimi nizungumze ukweli. Jean Charles Ahoua na ndo jana katupa ushindi, leo tunarudi Dar es Salaam tukiwa na goli. Jean Charles Ahoua akafunga goli tukiwa Tunisia dhidi ya Constantine nadhani. Lakini yeye na ndo katufungia magoli mengi hata katika ligi. Sasa mchezaji anapokosea kwenye mchezo mmoja usimlaumu. Leo mtu unamkosea mke wako kwenye familia au mkeo anakukosea wewe. Je, mnaachana? Waache hivyo vitu vya kishamba. Mimi bwana ni kama kuna watu watachukia, wachukie, ila mashabiki wengine ni washamba. Mimi nikwambie tu ukweli. Na kuna watu wamepandikizwa jezi yetu lakini sio watu wa Simba, wanafiki. Hamna mtu wa Simba anaenda kumpondea mchezaji wake wakati yeye na ndo mwanajeshi anatupambania sisi. Jean Charles Ahoua, nisikize nikwambie kitu. Kafanya mambo makubwa sana kwenye Simba kwa uwezo. Sisi tulisema tunatengeneza timu. Leo tuko watu gani? Nusu finali, si ndio hivyo? Katika magoli ambayo si ametupa faida ya nani? Waache unafiki. Tuzungumze ukweli, tumsupport dogo. Unapomzomea mchezaji wako ndo unamtoa kabisa katika mchezo. Kwa hiyo lazima tuwape support. Swala hilo lingine tuliacha, kila mtu ana matatizo kwenye familia yake, ana matatizo sehemu zake za kazi. Mbona watu wanakaa? Au sio bwana? Lakini hata ukiachia hilo, kuna wachezaji wakubwa Ulaya wanakosa magoli kwenye miguu sita. Uongo? Sio kama waangalii mpira bwana.
Shabani, labda tuseme, tujaribu kusema, wanasema anayezungumza naye pia huwa ana hoja. Labda tuwazingatie kwenye hoja yao. Wengine wamekwenda mbali, wanatamani hata Clatous Chota Chama angekuwepo
Wanafiki hao. Yaani hamna mtu sumu kwenye maisha yetu kama Chama. Tena Chama ni mtu mmoja sumu sana katika timu yetu. Kama kuna mtu anampenda Chama, basi amchukue kwenye familia yake akaishi naye. Ila sio Simba Sports Club ile imefanikiwa. Sikiliza nikwambie kitu. Katika watu ambao wamesababisha watu wengine wamekufa ni Chama. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya Chama. Kwa vitu walivyokuwa wanavifanya na vitu walivyotutendea wale wachezaji. Mwenyezi Mungu asiwasamee mpaka umul kiyama. Mimi nakwambia wametukosti sana. Wakati wanatutumikia Simba, sisi walikuwa tutumikii bure, tulikuwa tunawalipa hela, lakini wao ndio walikuwa wanatuhujumu sisi ili tufanye vibaya. Leo huyo Chama wanaomsema hayupo. Leo Simba yuko hatua gani?
nusu fainali.
Chama kacheza miaka 6 kwetu, sisi tushafika hatua hiyo.
Sasa kwa wanaotamani arejee sasa Msimbazi, na kama ambavyo za chini chini, maka wanasema lisemalo lipo. Shabani
Wapeleke timu zao za mitaani, ila sio Simba. Simba timu ya watu ambao wanaojielewa. Tumemleta Jean Charles Ahoua, anafanya vitu tunavyovihitaji. Swala la kukosa hilo ni swala lingine. Sasa leo yanakuja maneno, mwalimu kaona makosa. Mimi hapa sio kocha. Mwalimu wake kaona makosa. Mwalimu hajamtoa Jean Charles Ahoua, kamtoa. Hivi mimi na mwalimu zaidi nani?
mwalimu,
Si ndio hivyo eh? Kasomea, si ndio hivyo? Shabani mimi nimesomea nini? Mwalimu kamuona yule ana faida kamwacha, hata kama kaumia kamwacha kwa sababu ana faida naye, sio hivyo? Ile goli ambayo kapiga chenga akapiga nje. Sawa, angefunga tungeshangilia wote. Sasa leo mtu anaenda ahamika nini? Simba tumepata matokeo jana dhidi ya Stellenbosch uwanja wa Amani Complex. Si ndio hivyo? Mechi inayofuata South Africa ndio mikakati yetu. Hatujadili nani kakosa, nani kafanya nini. Hayo ni masuala ya mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Kazi yetu kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Nasema hivi, kama Simba inakuuma, pambana twende South Africa tukapambanie timu yetu.
tumalize na hili. Feitoto, nazungumzia Feisal Salum, amekuwa akihusishwa na vilabu vingi vya hapa Tanzania, lakini zaidi ni viwili, Simba pamoja na Yanga. Tuachane na taarifa za kuhitajika nje. Lakini pia tunaona mkataba wake ukielekea mwishoni dhidi ya Azam FC. Kwenye mkataba wa mwisho, kwenye masainiano ya mkataba mpya juzi na mdhamini mpya wa klabu ya Simba, zipo taarifa ambazo zilieleza kwamba kocha ameambiwa mchezaji yote atakayemhitaji wao watampatia. Mimi nataka nisikie kwa upande wako ukiwa unatazama na wanasimba wengine. Na tayari Fadlu alishasema wanahitaji namba 10 bora mzawa na ikatajwa ni Fei. Nafasi yake unaiona?
Inawezekana kuna namba 10 bora zaidi ya Fei. Ujue sikiliza nikwambie, Simba sio kama vilabu vingine kwamba mtu akisema wanasajili.
Ngoja kwanza.
Wachezaji walokuja Simba wote watu walikuwa hawafahamu. Uongo.
Watu wamechukua wachezaji wenye majina wameishia makundi ya vikoba. Wakina Chama, wakina Dube, uongo. Tumechukua Jean Charles Ahoua, wewe ulikuwa unamfahamu Ahoua?
Hapana, hakuna aliyekuwa.
Nani alikuwa anamfahamu Elie Mpanzu Kibisawala?
Hamna aliyekuwa.
Nani alikuwa anafahamu yule wakina Steven Desse Mukwala?
Wachache.
Wametufikisha nusu finali ambayo tumefika muda mrefu toka 93 tumecheza finali, nusu finali huko. Leo tunacheza nusu tukiwa wengi hapa, tunaona wachezaji ambao hawana majina. Inawezekana Fei ana nafasi yake, ila inawezekana kuna namba 10 bora zaidi ya Fei. Wakati ukifika usajili wa dirisha kubwa, atakayehitajika Simba atokosa kuja. Nikuhakikishie hilo.
Si Fadlu alisema namba 10 mzawa.
Inawezekana wazao wako wengine.
Kuna namba 10
Kuna dogo yuko pale sasa hivi ambaye tumeenda kumtoa Ulaya. Yupo Morris Abraham anafanya mazoezi na Simba. Analipwa mshahara, anakula vizuri, anaishi vizuri.
tumemwona
Professional, tumemtoa Ulaya ili kuja kutumikia Simba Sports Club ya Tanzania. Kwa hiyo wakati ukifika, hata hao wengine, hata ikiwa Fei, ikiwa nani atacheza, lakini sasa hivi sio wakati wa kuzungumzia, wakati yeye yuko timu yake ya Azam lamba lamba, si ndio hivyo? Sasa hivi tunamzungumzia Jean Charles Ahoua, mchezaji bora. Na mimi nasema hivi, Watanzania wengi hawako kwenye mpira, lakini wako kwenye ushabiki wa umimi Simba, mimi Yanga, hakuna. Kuna watu walikuwa wanampondea Kibu Dennis, leo wanamshangilia. Kuna watu walikuwa wanampondea Jean Charles Ahoua, hawamshangilii.
Norway.
Jana bila hata goli lake kupambana, sisi leo tungetoka na goli. Waache maneno, tuipambanie timu yetu. Kila mtu achukue nafasi yake, timu inaenda South Africa. Kama una kitu unakiweza kukifanya tupate matokeo, kifanye iko kitu. Kazi ya uwanjani dakika 90 tumwachie mwalimu Fadlu Davids, mwalimu mkubwa sana. Tumemwamini zaidi, na inshallah Simba tunachukua kombe. Berkane tumeona jana akashinda goli 4. Si ndio hivyo?
Berkane kashinda 4.
Yes, tunamtaka Berkane.
Wamtaka.